What can't you do, Jesus? Let's go! Jesus. Creator, creator of the universe. What can't you do? What can't you do, Jesus? Somebody said, name above every other name. Oh, what can't you change? What can't you change, Jesus? Tonight we celebrate God. Come on.
Mpendwa mtazamaji, ni asubuhi nyingine njema ambayo Bwana ametufanya tuwe katika nyumba yake. Ni Mungu ametupa siku hii ya leo. Tunataka kukukaribisha mtazamaji mwenzetu katika kumwabudu Mungu na hata kumsifu na pia kulisikiza neno lake, maana neno la Mungu ni zaidi ya mkate. Huo ndio mkate ulioshuka kutoka juu mbinguni. Tuombe ndipo tuweze kuanza ibada ya siku ya leo. Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo, twasongea mbele ya kiti chako cha rehema na neema, twakusujudu, twakuinamia, twakuabudu, twaungana na wazee 24 wainamao mbele za kiti chako cha rehema na kusema wewe ndiye Bwana mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako.
Amen. Amen. Amen.
Sisi tu kondoo wa malisho yako, wewe ndiwe mchungaji wetu.
Kweli. Amen.
Watufahamu kwa ajili ya majina yetu, nasi twakufahamu kwa ajili ya sauti yako.
Yes.
Asubuhi ya leo umetukusanyisha hapa, ndipo unene na nafsi zetu.
Amen.
Twajitoa kwako kama dhabihu ya kukupendeza. Ndipo Bwana wewe uketie juu sana, upokee sifa na utukufu unapotusaidia kuyatenda yanayotufaa kutenda.
Amen.
Daudi alisema alifurahi alipoambiwa tuenende kwenye nyumba ya Baba.
Amen.
Nasi Bwana twaomba ya kwamba tujazie furaha tunapoendelea katika hii nyumba yako.
Amen.
Ulimwambia Suleimani utayasikia maombi yatakayofanyiwa katika hilo hekalu alilokujengea. Na kwa sasa vile tulikujengea hili hekalu, tusaidie dhabihu zote tutakazozitoa asubuhi ya leo sikuletee sifa na hata utukufu.
Amina.
Twaja kinyume na ila zote za muovu shetani, twaangusha kila ngome ya ibilisi kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen.
Twashika mateka kila roho na kila mawazo yakawe matiifu kwa ajili ya nguvu za Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Twakuamini Bwana uko pamoja nasi, wewe ndiye mwanzo, Alfa na Omega. Twakuamini na haya ambayo tumekuomba kuwa utatutendea na hata zaidi ambavyo tumekuomba, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amina. Tuingie katika kumwabudu Bwana, nazo sifa na utukufu zimuendee Bwana wetu Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, Jesus. We thank you, Lord. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu ni asante kwa sababu ya siku hii ya leo, kwa ajili ya kukuamsha na kukufanya uwe jinsi ulivyo.
Twakuinua Mungu wetu,
Amekuepusha na majanga, amekuepusha na mikosi, amekuepusha na ajali.
Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka yote.
Mwambie ni asante.
Tupendaye Bwana, watuwaza mema kila wakati.
Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa ajili jinsi alivyo mkuu.
Asubuhi ya leo Bwana twakuinua,
Wewe ni mfalme kuliko wafalme wote. Wewe ndiye unayetawala duniani na mbinguni na hata chini ya ardhi.
twalipatia sifa utukufu jina lako teule Bwana.
Wewe ndiwe Mungu.
Katika jina lako Bwana tunawekwa huru asubuhi ya leo.
Wastahili Bwana twakuabudu.
Katika jina lako Bwana unatuinua.
Saidie, maana wewe ndiye msaada wetu.
Katika jina lako Bwana tunapokea baraka yako.
Wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye uwezo wetu. Wewe bila wewe Bwana, bila wewe
Twakupa utukufu Jehova, twakupa sifa na heshima.
tufanye kusimama kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe Mheshimiwa Jehova, tunaomba ututangulie Bwana kwa ibada hiyo, na uwepo wako Bwana uwe nasi.
Wewe ni Mungu wetu, wewe tujali mema wewe ndiye nguvu, Bwana, jina la Yesu Kristo,
Karibu Roho wa Bwana, wekae huru, uponyae, uinuae, mfariji mpendwa, twakutazamia asubuhi ya leo, na ili utuinue zote pamoja. Bariki Jehova aliyo nyumbani, wanaotuangalia, wanaotutazama Jehova, ponya magonjwa yao, wainue, wategemeze Bwana, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Twakuinua Mungu, twakupa sifa na heshima.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you, Lord.
Bwana Mungu
Twasema
Asante, ewe Mungu wangu.
Enda mbele za Mungu, mshukuru, shukuru kwa ajili ya taifa hili, shukuru kwa ajili ya kanisa la Bwana, shukuru kwa ajili ya familia na jamii, shukuru kwa ajili ya jinsi anavyotenda. Yeye aliyekuwa mwanzo ndiye mwisho, wenye mwanzilishi na mtimilizi wa imani.
Asante kwa jina lako
Watawala kwa watenda makuu Bwana, yote uyatendayo hakuna awezaye kuyatenda.
Bwana, twakuinua, twakupa sifa, twakubariki Baba yetu, twainua ibada yetu kwako, twalitukuza jina lako, twakupa sifa, heshima na utukufu.
Wewe Mungu na rehema zako zisimame mbele zako, likumbuke taifa hili, likumbuke kanisa lako kwenye hili janga linalotokea
Nani aliye kama wewe asubuhi ya leo?
Wewe Bwana, bila wewe hatuwezi bila wewe.
Bwana, katika jina la Yesu Mungu wetu.
Kwangu na uwezo watawala milele, watawala kwa nguvu na uwezo, watawala milele, watawala.
Watawala kwa nguvu na uwezo,
Watawala,
watawala milele,
watawala Bwana,
watawala kwa nguvu na uwezo, watawala milele,
watawala, watawala Baba,
watawala kwa nguvu na uwezo,
watawala,
watawala milele,
watawala Baba,
watawala kwa nguvu na uwezo,
watawala
watawala milele.
Oh Lord, you reign, you reign, you reign,
You reign with power and majesty.
You reign forevermore.
You reign
You reign
forevermore.
Mighty Lord, you reign, you reign, power
You reign, you reign with power and majesty.
You reign forevermore.
You reign forevermore.
Everlasting Lord, you reign, reign, reign
You reign, you reign with power and majesty.
You reign forevermore. You reign
Forevermore.
forevermore. You reign,
You reign, you reign with power and majesty.
You reign forevermore.
You reign forevermore.
Shangilia Bwana mwenye kupigania vita, mwenye kushinda, mwenye anayetawala, mwenye anayetawala duniani na mbinguni na hata chini
Umeyashinda mauti. Mwana-kondoo uliyeshindwa, sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twakupa sifa, Twakupa sifa, Mwana-kondoo uliyeshindwa, sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twashangilia, Twashangilia Mwana-kondoo uliyeshindwa, sasa yu hai, umeyashinda mauti. Pokea sifa, Pokea sifa, Mwana-kondoo uliyeshindwa, sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twakurukia, Mwana-kondoo uliyeshindwa, sasa yu hai, umeyashinda mauti.
Shangwe na vigelegele.
Inua mikono,
Inua mikono, patia Yesu shangwe.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba.
Jemedari, Yesu jemedari.
Jemedari, Yesu jemedari. Jemedari, Yesu jemedari.
Nasema
Yeye aliye juu jemedari.
Anaponya, Yesu anaponya.
Oh, anaponya, Yesu anaponya.
Ya kila aina.
Anaponya, Yesu anaponya. Yeye aliye juu anaponya.
Yeye ni kimbilio, Yesu ni kimbilio.
Oh, ni kimbilio, Yesu ni kimbilio. Kimbilio, Yesu kimbilio. Yeye aliye juu kimbilio.
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
Oh, ainuliwe, Yesu ainuliwe. Ainuliwe, Yesu ainuliwe. Yeye aliye juu ainuliwe.
Tunasema haleluya, Yesu haleluya.
Oh, haleluya, Yesu haleluya. Haleluya, Yesu haleluya. Yeye aliye juu haleluya.
Ambarario, Yesu ambarario.
Oh, ambarario, Yesu ambarario. Ambarario, Yesu ambarario.
Moyo.
Ambarario, Yesu ambarario.
Oh, ambarario, Yesu ambarario. Ambarario, Yesu ambarario. Ambarario.
Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
Oh, ainuliwe, Yesu ainuliwe. Ainuliwe, Yesu ainuliwe. Yeye aliye juu ainuliwe.
Patia Yesu shangwe na vigelegele. Ainuliwe, Yesu ainuliwe.
Ainuliwe, Yesu ainuliwe. Ainuliwe, Yesu ainuliwe. Yeye aliye juu ainuliwe.
Yesu ainuliwe.
Oh, ainuliwe, Yesu ainuliwe. Ainuliwe, Yesu ainuliwe. Yeye aliye juu ainuliwe.
Let us celebrate. Glory be to Jesus.
Basi ni asanti. Mungu awabariki waimbaji wetu kwa muda huo tumekuwa mbele za Mungu. Mungu awazidishie neema yake. Tungetaka kwenda katika sehemu hiyo ingine ya kusikia neno la Mungu. Tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe ili tupate kusikia mauzia ya Mungu asubuhi hiyo ya leo, sababu ushindi ni pande yetu katika jina la Yesu Kristo.
Mwokozi, tuko na furaha nyingi tukiwa mbele zako asubuhi hiyo ya leo Bwana. Asante sababu umetukusanya mara tena tusikie neno lako ili tujengeke katika mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya wote ambao wanatusikiza Bwana, ambao wanapitia mambo mengine magumu Mfalme, tunaomba katika jina la Yesu Kristo neno lako linaponenwa Bwana likawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunawaachilia mikononi mwako ili upate kuwafariji na kuwainua hata kukutana na hoja zao. Mhubiri anapoamka Mfalme, tungetaka kwa uwezo wako uwe pamoja na yeye, asimamapo Mungu wa mbinguni ukamkirimia neema ya kunena na usemi wako katika jina la Yesu Kristo. Twajiachilia kwako ili wewe uwe pamoja nasi, mafuta ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Tuunganishe mikono yetu tumkaribishe mhubiri wetu Pastor Muturi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha siku ya leo tuweze kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni John Muturi na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Neno la leo tutasikia kutoka kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza tutafika hapo 5, alafu hapo kwingine nitaelezea na nitasoma. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Hilo ndilo neno ambalo tutashiriki siku ya leo, na ninakukaribisha wewe unayenitazama ili tuweze kuandamana. Maandiko yanamtaja Ayubu na yanatangulia kutaja mali yake, na inataja vile alivyokuwa mtu mwenye haki, vile alivyokuwa mtu mkamilifu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaheshimiwa na wote. Kienda katika sura ya 29 utapata ya kwamba alipokuwa akienda pale kwenye lango la mji, vijana walikuwa wanamuona wanaondoka na kujifisha. Wazee walikuwa wanasimama na kumuondokea. Wakuu walikuwa wananyamaza wakati anapofika pale, na viongozi walikuwa wanakaa kimya. Kwa maana wazee katika nyakati hizo walikuwa wanaketi katika lango la mji, maana maamuzi yalikuwa yanafanyiwa pale, na vile vile kulikuwa na shughuli nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika pale. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba baada ya Ayubu kuongea hakuna ambaye alikuwa anaongea tena. Wanasema ya kwamba walikuwa wanangojea sauti yake ama maneno yake kama watu wangojeavyo mvua ya masika. Unajua kuna mtu ambaye akisha kuongea wengine hawawezi, ama hekima inaambia wengine wasiweze kuongea tena, maana maneno yao yataonekana kama ni ya upumbavu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa na Ayubu. Na maandiko yanasema ya kwamba yeye alikuwa kama mkuu miongoni mwao, na yeye alikuwa kama mfalme katika jeshi, na kwa hivyo yeye ndiye ambaye alikuwa anawaelekeza. Na hata nyakati za dhiki walikuwa wanamtazamia awapatie mwelekeo. Lakini ghafla Mambo yalikuja kubadilika, kukawa na mkutano kule mbinguni. Maandiko yanasema ya kwamba kukawa na wakati moja katika mstari wa 6 ya kwamba wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, na hata shetani na yeye akaenda kujihudhurisha. Sasa katika lile kusanyiko kule mbinguni kukawa na maongeo, na Mungu akaanza kunena na shetani. Hatujui kana kwamba Ayubu alikuwa kwenye ajenda ya mkutano aliyokuwa amefanya Mungu, ama ilikuwa ni AOB baada ya mkutano, na wakaanza kujadiliana juu ya Ayubu, na yale madai ama maneno aliyoyanena Mungu juu ya Ayubu yakapingwa vikali na shetani, na akasema ya kwamba mali aliyopewa ndiyo inayomfanya aonekane kama ni mkamilifu. Na kwa hivyo tokea ule mkutano mambo yakambadilikia Ayubu. Ayubu hakuwa anajua kuna mkutano unaendelea mbinguni. Hakuwa anajua shetani na Mungu wanajadiliana kumuhusu, kuhusu maisha yake, kuhusu mali yake, kuhusu vile ambavyo anaishi katika dunia. Lakini baada ya hawa maongeo ambayo yalichukua muda mfupi, tunaona mambo yaliweza kubadilika. Kuna mambo ambayo huwa yanafanyika mbinguni, ama wakati mwingine Mungu anafanya vikao kule mbinguni. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 19 tunaona ya kwamba Mungu alikuwa na kikao mbinguni, na kikao cha wakati huo kilikuwa ni kujadili mienendo ama vile Ahab atauawa, na Mungu akafanya kikao na akataka kujua ama kuwe na mpangilio wa vile Ahab atauliwa, na huo mkutano ulikamilika na Mungu akaidhinisha mahali Ahab atauliwa na jinsi atakavyouliwa. Katika kitabu cha Danieli 4 mstari wa 17 tunaona ya kwamba bado kulikuwa na kundi ambalo linaitwa ni kundi la walinzi, or the watchers, na hao ndio walipitisha hukumu ya Nebukadneza aende akakae msituni pamoja na wanyama. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba kule mbinguni kuna shughuli tele ambazo huwa zinaendelea, kuna vikao, kuna mikutano ambayo huwa inafanyika, ingine Mungu akiwa ndiye mwenyekiti wa ile mikutano, na ingine ikifanywa na hawa ambao tunaona wanaitwa walinzi au the watchers ambao wanakaa kule mbinguni. Na baada ya hayo, baada ya mkutano, baada ya maongeo ya shetani na Mungu, mambo yalibadilika. Mambo yalimbadilikia Ayubu. Watoto wake wote wakafa, mali yake yote ikaisha, na watu wakauliwa, kukawa kilio katika ule mji. Maandiko yametuonyesha ya kwamba Ayubu alikuwa na jozi 500 wa ng'ombe, na kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba alikuwa ameajiri watu wengi katika mji ule. Maana jozi 500 ni kumaanisha alikuwa na shamba kubwa ambapo hawa jozi wa ng'ombe walikuwa wanatumika kulima. Alikuwa na punda 500, alikuwa na ngamia maelfu. Kwa hivyo ni kumaanisha Ayubu alikuwa ameajiri watu wengi sana. Kama ni siku hizi angekuwa ni kama kampuni, ingekuwa ni kama jobs company. Maana alikuwa kwa mtazamo ya maandiko tunaona ya kwamba Ayubu alikuwa ameajiri zaidi ya watu 500, lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba mifugo yote iliisha, watendakazi wakauliwa, watoto wake wakafa, na mambo yakambadilikia Ayubu. Na maandiko yanatuonyesha ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanamheshimu, wale vijana ambao walikuwa wanamuona na kujifisha, sasa walianza kumtemea mate usoni. Na vile vile huyu Ayubu ambaye alikuwa ameheshimika pale katika ule mji, maandiko yanatuonyesha ya kwamba watu walimtenga na wakaanza kumdharau na wakaanza kumunena mabaya, na tena akawa ya kwamba yuaketi kule mjini na analilia msaada. Alikuwa anaomba asaidiwe na watu, lakini watu walimpuuzilia mbali, na kwa sababu mali ilikuwa imeisha, ugonjwa ulikuwa umemshika, ugonjwa mbaya, ugonjwa ambao ulikuwa unafanya anuke hata mdomo, ugonjwa ambao ulimjaza vidoda kutoka kichwa chake hadi miguuni mwake, hata ndoa yake ikayumbayumba. Maana mke wake alimwambia ya kwamba sasa wewe mlaani Mungu ufe. Kwa hivyo, kwa sababu matumaini ya hawa watu Mwisho hata marafiki zake wakaja na wakaanza kuulizana maswali, wakaanza kuonyesha Ayubu alimkosea Mungu, ndio sababu haya mambo yote yametokea. Nataka nikujulishe ya kwamba utajiri na umasikini huwa zinabadilishana. Wakati mmoja mtu anaweza kuwa tajiri, mwenye mali, mwenye kuheshimika, lakini wakati mwingine akawa masikini, mwenye kudharauliwa, mwenye kupuuzwa. Hayo ni mambo ambayo hutokea katika maisha, na maandiko hutuonyesha ya kwamba ama katika maisha ya kawaida utajiri ama mali huchukua mpangilio na huchukua muda mrefu, lakini umasikini huwa haihitaji mpangilio wowote. Maana wasomi husema ya kwamba poverty is bold and ruthless. Kwa hivyo hahitaji kualikwa, umasikini hauhitaji mwaliko, hauhitaji kusaidiwa na mtu, huwa waja wenyewe, ufukara waja. Maandiko yanasema ya kwamba umasikini hujia mtu kama like a robber, kama mwizi, kama mnyang'anyi. Na ndivyo ikawa katika maisha ya Ayubu. Lakini baadaye tunaona ya kwamba Mungu alitokea ama Mungu alinyamaza kwa muda mrefu, lakini katika mstari ama katika sura ya 38 Mungu akatokea ghafla. Na alipotokea ghafla hakutokea kujibu maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa na marafiki watatu wa Ayubu, na kijana alikuwa anaitwa Elihu na Ayubu mwenyewe, lakini alikuja na akaanza maswali yake. Na baadaye tukaona ya kwamba alipuuzilia mbali, all he dismissed whatever that was being spoken by Job three friends with a single sentence. Katika Ayubu 42, haya mambo yote ambayo yalikuwa yamenenwa kutokea sura ya 4 hadi sura ya hadi sura hapo ya 20 na kitu ama 37 hivi, mambo yote kuanzia sura ya 4 hadi sura ya 37, mambo yote ambayo yalikuwa yanenwa Mungu aliyamaliza kwa sentensi moja, na hakuna mtu ambaye hata Ayubu mwenyewe hakuwa anajua ni kitu gani Mungu amempangia, lakini Mungu alikuwa kazini hata wakati ambapo hakuwa anaongea, maana alikuwa anapanga vile ambavyo Mungu atamrejeshea mali yake, vile ambavyo atamponya, vile ambavyo atasimamisha ndoa yake, vile ambavyo atafanya maisha yake ya baadaye yaweze kukamilika. Maana kuna Mungu aitwaye God of tomorrow. Maandiko yanasema ya kwamba ama yanamuita the Rock of Ages, the Ancient of Days, the Alpha and Omega. Kwa hivyo yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila jambo, hakuna jambo ambalo linamweza. Na kwa hivyo kesho ya Ayubu ilikuwa miongoni mwa Mungu, ama ilikuwa mikononi mwa Mungu, na Mungu akapata kuregesha kila kitu marudufu. Kwa hivyo wale malaika ambao wanahusika na mahesabu kule mbinguni walikuwa wanafanyiwa hesabu, wanaambiwa muhakikishe kama kondoo zilikuwa 500 ama 5,000, muhakikishe sasa ni 10,000 na kuzidi. Na kwa hivyo Mungu bado alikuwa kazini. Nataka nikunenee wewe unayenitazama, nyakati ambazo tuko nyakati ambazo kuna hatari ama kuna hili janga la corona, kazi zimeisha, makampuni yamefunga, shule zimefungwa, majumba za ibada zimefungwa. Lakini nataka nikuambie ya kwamba we cannot define everything by corona. Maana kuna Mungu ambaye anajua kesho yetu. Kuna Mungu ambaye anajua ni mambo gani ambaye yatatokea miaka miwili ijayo. Sisi kwa mtazamo wetu kama wanadamu tunaona tu corona, kama ni kazi inalinganishwa na corona. Everything is being defined by corona. Lakini mimi ninakataa kulinganisha mambo yote or to define everything by corona. I know I have a future. Hata wewe nataka nikujulishe ya kwamba there is life after corona, na nikwambie ya kwamba we shall outlive coronavirus, we shall outlive COVID-19 because we believe in God. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 4 ya kwamba Mungu anajua nyota zote na anazitaja kwa majina. Nilifanya utafiti kidogo na nikaona ya kwamba wale watu tunawahitaji, wale wataalamu wa nyota.
Tunawaitaje? Nasahau jina lao. Astrologers, wanaitwa astrologers. Astrologers wanasema ya kwamba kuna takriban nyota zinaitwa 40 sextillions. One galaxy inakuanga na about 1 billion stars, and it is just an estimate. Maana haziwezi kuhesabika, lakini wanajaribu kufanya mahesabu zile ziko kwa universe, na wanasema ya kwamba huwa zinaongezeka. Sextillion ni 21 zeros. Zikiwa 40 sextillions ni kumaanisha 40 alafu uongeze 21 zeros. Hiyo ndiyo idadi ya nyota ambayo astrologers wanakisia ziko. Na Mungu wetu anasema ya kwamba anazijua zote kwa majina. Anajua hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi, kwa hivyo hakosei. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nikwambie ya kwamba Mungu wetu halinganishwi na chochote. People want to define God with corona. Wanataka kulinganisha Mungu na corona, ama wamudunishe like a cabinet secretary, ya kwamba watake awajibu maswali. Hii corona ikitokea Mungu alikuwa wapi? Sijui kazi imepotea, sijui nini. Nataka uone ukuu na uweza wa Mungu, ya kwamba vile ambavyo anafahamu mambo haina mwisho. It is infinite. His knowledge is infinite. Haina mwisho. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba watu wengi wakati huu wanaumia, maana kazi zao zimeisha. Wale ambao wana biashara wanaumia, maana biashara zimeisha. Wale ambao walikuwa na shule za kibinafsi saa hii wanahofia ya kwamba huenda wakafunga shule kabisa. Lakini siku ya leo nataka nikupatie tumaini, nikuambia ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni, na kama vile alipuuzilia mbali maneno ya marafiki wa Ayubu kwa sentensi moja, hata siku ya leo nataka nikuambie Mungu atapuuzilia mbali maneno yote ambayo yamenenwa, maana kesho yetu haiko mikononi mwa serikali, haiko mikononi ya wanahabari, haiko mikononi ya WHO. Kesho yetu iko mikononi mwa Mungu, na Mungu anajua siku zetu. Biblia inasema ya kwamba siku zetu zimeandikika katika kitabu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua ya kwamba kuna kusudi letu, ndiyo sababu ametuweka hai. Sisemi ya kwamba tupuuze yale masharti ama mapendekezo tumepewa na Wizara ya Afya, lakini nataka niseme ya kwamba kuna Mungu anayetulinda, kuna Mungu anayetujali, kuna Mungu ambaye anatuwaza mawazo mema, Mungu ambaye alitoa mwanawe ili aweze kufa msalabani tupate kukombolewa, na alitukomboa na mambo yote. Na kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba usifanye mahesabu yako with this temporal situation. Ujue ya kwamba macho yako wacha yamtazamie Mungu, maana maandiko yanatuambia ya kwamba let us focus unto Jesus who is the pioneer and the finisher of our faith. Imani yetu haiko kwenye madaktari, maana hata wao wanakufa. Jana tulipoteza daktari hapa nchini, tumeona viongozi wa nchi ambao wameaga kutokana na corona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua ya kwamba Mungu wetu atatufisha, maana anasema ya kwamba wale ambao wanaketi katika pahali pasiri pa Mungu watafishwa katika kivuli chake. Na kwa hivyo hata katika nyakati hizi tutafishwa katika kivuli cha Mungu na hatutaangamia. Kanisa litasimama, maana Mungu alisema ya kwamba kanisa ambalo hili kanisa ambalo amejenga misingi yake katika mwamba, na nguvu za kuzimu, malango ya kuzimu haitalishida. The gates of hell shall not prevail against the church. Ni nyakati ambapo tunaona wazee wanaambiwa wasihudhurie ibada, lakini hawakatazwi kuingia gari, hawakatazwi kwenda sokoni, hawakatazwi kwenda mikutano ya kisiasa, kwani korona inakaanga kanisani. Iwe ya kwamba sokoni hawezi patwa kwa gari, hawezi patikana na korona katika mkutano ya kisiasa, lakini akiingia kwenye ibada, hapo ndio korona itampata. Hiyo ni uongo ya shetani, na tunajua ya kwamba kanisa Na tutatokea kwa ushindi kwa sababu imani yetu na nguvu yetu ni kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe uliye hapo ambaye umevunjika moyo, ambaye unashindwa itakuwa namna gani, nataka ujue ya kwamba Mungu ambaye alirejeshea Ayubu mali yake bado ndiye Mungu ambaye tunamwabudu, ndiye Mungu ambaye yuko sasa, ndiye Mungu ambaye tunamtumainia. Na matumaini yako usiweke kwa mali, usiweke matumaini yako mahali umeajiriwa, usiweke matumaini yako katika biashara ambayo unaifanya, lakini nataka nikwambie ya kwamba weka matumaini yako kwa Mungu aliye juu mbinguni, ambaye hawezi shindwa, hana historia ya kushindwa, ambaye ni jemedari, ambaye huwa anatupigania, ambaye huwa anatuponya, ambaye huwa anatuinua. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu, katika kitabu hiki tu cha Ayubu 22 mstari wa 29 inasema ya kwamba ati ona rĩrĩa ũngĩkorwo thinĩkanĩtio uge nĩ kuoyanagwo, Mwathani agocwo. Koguo nawe thinĩkanĩtio uge nĩ kuoyanagwo, nĩ tondũ Ngai nĩ agũkuoya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunashukuru Mungu kwa sababu atayaweka mambo yote sawa na yote atayafanya kulingana na mpango na kusudi lake. Napomaliza na hili neno niseme ya kwamba Ayubu baada ya yote ambayo aliweza kupitia, alisema nimejua ya kwamba hakika unayaweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anayaweza mambo yote na makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Kwa hivyo hata katika maisha yako makusudi ya Mungu hayatazuilika, na Mungu anaweza mambo yote na ataweza mambo yote, na hakuna kusudi lake ambalo litazuilika na kitu chochote ama na jambo lolote katika jina la Yesu. Taka tuombe ninapotamatisha hiki kipindi cha neno. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, naliinua na kulitukuza jina lako, maana wewe ni Mungu mkuu unayeyaweza yote. Wewe ni mwanzo tena mwisho, unajua nyota zote, unazitaja kwa majina. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu, haulinganishwi na wala haufananishwi. Twajikabidhi kwako siku ya leo na shukuru kwa ajili ya mtazamaji anayenisikiliza siku ya leo. Ninaomba katika jina la Kristo Yesu kwamba ukampe nguvu, kwamba ukampe tumaini, kwamba Bwana ukamshike mkono, kwamba ukamuinue mavumbini. Wewe unayebadilisha mambo, unayebadilisha hali, katika jina la Kristo Yesu, hata nchi yetu twaikabidhi kwako Bwana. Tuomba mwongozo wako, tuomba hekima yako Jehova, katika jina la Yesu. Tuomba ulinzi wako ewe uishie milele, na katika hili janga Jehova, tuomba tukapate kuona ushindi wako, tuomba tukapate kuona mkono wako katika jina la Kristo Yesu. Uinuliwe na uhimidiwe milele, maana ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Barikiwe sana, Bwana awe nawe na kutendee mema katika jina la Yesu. Amen.